As we seek your support to bring peace to our people, to bring unity and understanding amongst our people, and to bring prosperity to our people through giving health and other such things that are necessary for our country to grow. I don't want to speak much. I believe that the bishop who gave the sermon today, I think, spoke for all of us. And I think that that sermon does not just apply to our two friends. I think it was a call to duty for all of us who are in leadership. It was a call to duty for all of us who are in leadership. But we must sit and ask ourselves why. Why we have been called to duty. We have been asked to serve, and we have been to get to a leadership position. Unajua wengine wanauliza mtu amefika hapo kwa njia gani? Ni Mungu tu, hakuna mwingine. Kupata mtu kutoka kona hiyo mpaka kona ile ingine mpaka kona ingine na anasema ni yule, ai, sio mchezo jameni. Sio mchezo. Ni Mungu peke yake ambaye ako na huo uwezo. Tuseme yote ambayo tunataka kusema, lakini ni Mungu peke yake. Na tusijione ya kwamba tumewekwa hapo kwa sababu yetu sisi. Tumewekwa hapo ndio tumtumikie, na kumtumikia Mwenyezi Mungu ni kutumikia jirani yako na wale ambao wako chini yako. That is the only way you can serve God. So friends, leo sio siku yangu ya kuongea mengi, ni siku ya furaha. Nilikuwa nataka kugojea mpaka dakika ya mwisho, lakini nilikuwa nimeambia Bishop Emeritus ya kwamba nilikuwa na shughuli ingine, na hii ni shughuli ya kifamilia. Sasa nikikosa kwenda nitaambiwa, sasa wewe kila siku tunakuwa na shughuli, wewe hufiki. Na unajua si ati mtu atakuwa kazini maisha, baadaye nitakwenda kwa familia. Sasa lazima nichunge mambo huko pia, sio tu kushughulikia huku alafu sasa si Yego sasa kuna bibi pale, wakienda nyumbani watakuwa na kunywa chai, ati anaamuka asubuhi, anaingia mama anamkumbusha, hakuna kazi leo. Anarudi kuweka pajama. Kwa hivyo mimi nasema Mungu awabariki nyote, Mungu awalinde, tuishi kwa amani, tupendane vile tumeambiwa na viongozi wetu wa kidini. Na mimi sina shaka amani, umoja, maendeleo tupate, tufurahie taifa letu kama Wakenya, kama ndugu na dada. Na mimi sina shaka tutasonga mbele kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mungu awabariki, Mungu.